ونشكره وهو على كل شيء قدير. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. إذا وقف المؤمنون أمام الله يوم القيامة، watakaposimama waumini mbele ya Mwenyezi Mungu siku ambayo ngumu sana, siku ambayo la yanfa'u dhalimina, haitowasaidia haitowafaa wale ambao madhalim, maadhiratuhum, zile sababu ambazo watapeleka mbele ya uwanja huo, mbele ya mahakama hiyo. Walahum la'natu walahum su'ud dar, na kwa siku hiyo watakuwa na laana kubwa ya kufukuzwa kwenye rehema za Mwenyezi Mungu, na kama nyumba watakuwa na mbaya sana siku hiyo. Sasa Mwenyezi Mungu watakaposimama waumini mbele yake, fayaqulu lahum, atasema kuambia wao, hal ahbabtum liqai, hivi nyinyi waumini mumependa mkutano wa kukutana na mimi? Fayaquluna na'am ya rabbal alamin, watasema ndio, tumependa mkutano na wewe ewe Mola wa viumbe wote. Fayasaluhum Allahu jalla fi ulah, Mwenyezi Mungu atawauliza ambie, walima ahbabtum liqai, na kwa nini mukapenda mkutano wa kukutana na mimi? Fayaqulu almu'minuna, watasema waumini, naam, tumependa hivyo. Rajauna afwaka wa maghfirataka, na tumetaraji Mwenyezi Mungu msamaha wako na upole wako leo hii. Fayaqulu lahum maulana tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu aambie, al-yawma, leo hii, qad wajabat lakum mahabbati, yamethibitika leo mapenzi yangu kuwapenda nyinyi. Wawajabat lakum liqai, wawajaba lakum liqai, na leo hii kukutana na mimi salama leo kumewajibika. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana wa adhimana wa habibana Muhammadan rasulullah. Qala, Mtume kasema, khairukum, mbora wenu enyi Waislamu, mbora wenu enyi wanadamu, man tala umruhu, ni yule ambaye umerefuka umri wake, wa hasuna amaluhu, lakini matendo yake katika kukaa ulimwengu huu yakawa ni mazuri. Wa sharrukum, na mwovu wenu, man tala umruhu, ni yule ambaye umri wake kwa hakika umerefuka sana, amefika mpaka miaka 80 huko, amefika mpaka miaka 100. Wasaa amaluhu, lakini matendo yake kwa hakika yakawa ni mabaya sana. Huyo mtu kwa hakika ni muovu mno. Nashhadu annahu qad balagha risalata, tunashuhudia kwamba Muhammad amefikisha ujumbe aliyopewa na Mola wake. Wa nasaha al-umma, na umma akaupa nasaha sana vyema. Wajahada fillahi haqqa jihadihi, akapigana jihadi ukweli wa kupiganiwa jihadi hiyo, hatta atahu al-yaqin, mpaka mauti yakamchukua akaenda zake akhira. Amma baadu, ama baada ya utangulizi huu, enyi ndugu Waislamu, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi, na kuhusieni katika jambo la kumcha Allahu subhanahu, kama vile ambavyo ni wajibu kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo hilo. Subjekti ambayo tunaanza nayo leo hii katika masaili aljahiliya, ittikhadhu surat ala alquburi.
Kuweka mataa kwenye makaburi kwa baadhi ya binadamu. Binadamu hawa wako wa aina mbalimbali, wako ambao makafiri na wako Waislamu. Baadhi yao Waislamu hujifanyia mambo maalum kwenye makaburi, huweka mataa kwenye makaburi. Sasa juu ya maneno hayo kuna maneno yanasema ittikhadhuhum liwasaili shirki, kujifanyia kwao watu ambao wanaitakidi katika mioyo yao, hii ni moja katika nafasi za kujisogeza kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hujifanyia viunganishi vitakavyowapelekea wao kwenye ushirikina. Miongoni mwa hivyo ittikhadhu suraja ala alquburi, ile kujiwekea mataa watu kwenye makaburi. Anapokwenda mtu aone kaburi la nani, sharifu gani, ende akagarigari pale. Ittikhadhu suraj ala alquburi yajaluna fiha anwaran min almasabihi, watu wanafanya kwenye makaburi hayo namna fulani ya nuru za mataa au alkahraba, au wengine wanaweka umeme kabisa kabisa katika shakli ya kandili vile ilivyo. Malengo makubwa hasa ni nini? Liajili ziyarati, kwa ajili ya kutembea sehemu maalum, kwa ajili ya ziara maalum, kwenda kuwatembelea wale ambao wamezikwa katika makaburi hayo. Wa hadha la yajuzu, na jambo hili halifai kuweka mataa kwenye makaburi, liannahu, kwa sababu jambo hilo min asbabi shirki, ni katika sababu za kumpelekea mtu kwenda kwenye ushirikina. Wa idha ihtaja nnasu, na watu watakapohitaji ila nuri, kuhitaji taa, min ajli dafni maiti, kwa ajili ya kumzika maiti, fa innahum yatuna maa, hakika wanakwenda pamoja na maiti huyo, bisirajin, kuna taa au kandil, kwa biqadri alhaja, yani kwa kiwango cha shida ambayo iliyopo pale. Pengine maiti imepatikana usiku na kuwekwa asubuhi, itakuwa haifai, itaharibika maiti. Basi watu wanakwenda usiku, watakwenda nayo taa, si kwamba waikutie kule kule kaburini, hapana, waondoke nayo mitaani kabisa, wanakwenda nayo. Kwa nini yakazungumzwa haya? Yamezungumzwa haya kwa sababu manhiyun an qauli nabii, yamekatazwa kupitia tamko la mjumbe Mwenyezi Mungu, haithu qala, pale aliposema laana Allahu, Mwenyezi Mungu aliwafukuza katika rehema zake, ana shida nao nani? Zairati alqubur, wale wanawake ambao wenye kuyatembelea makaburi, walmuttakhidhina alaiha, na hata wale ambao wenye kuyafanya makaburi hayo almasajida, kwamba ndiyo sehemu ya wao kuabudu, wakafanya makaburi ni misikiti. Wasurat, na wakaweka mataa. Hadithi hiyo akhrajahu Abu Daud, ameisimulia al-Imam Abu Daud wa Tirmidhi, na Imam Tirmidhi vile vile, na akasema hadithi hii Abu Isa amesema kwamba hadithi hii ni hasan, na akaisahihisha Sheikh Al-Albani rahimahullah. Mlango mwingine, ukufuhum inda alquburi, kukaa kwao kwa ajili ya ibada maalum au kutembelea kwao kwa ajili ya ibada maalum kwenye makaburi. Wanakaa pale, wanazunguka, wengine wanatufu, wengine wanakaa siku moja mbili tatu. Ittikhadhu alquburi, kuyafanya makaburi ayadan, kwamba ni idi maalum. Wa huwa ma yutakarrar wa yuadu. Kwa nini wanachuoni wakasema ayada? Naam, kwa sababu Eid ni kitu ambacho kinarejea rejea. Tayib, walihadha, na kwa ajili hii Annabiyu sallallahu alayhi wasallam akasema, la taj'alu qabri aidan, musilifanye kaburi langu kuwa ni idi. Maana yake baadhi ya watu wanakusanyika katika makaburi hao kwa muda wa mwaka mzima, wengine wanakusanyika kwenye makaburi hao kwa muda wa wiki, na wengine wanakusanyika kwa muda wa mwezi kwa ajili ya malengo maalum ya ibada pale pahala. Sasa Mtume alipoona hayo kabisa kabisa akawakataza Waislamu wasifanye katika mambo hayo. Mlango mwingine, taqarrubuhum ila Allahi, ni kujikurubisha kwao watu wasiotaka sheria vizuri, bidhabhi, wanajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kuchinja, inda alquburi, lakini kwenye makaburi. Adhabuhu inda alqabri, inda alquburi, kuchinja kwenye makaburi, jambo hilo kwa hakika yafalunahu ahlul bid'a, watu ambao wanamzushia Mwenyezi Mungu mambo asoyaeleza huwa wanachinja kwenye makaburi. Waqala Allahu ta'ala, na ilhali ya kuwa Mwenyezi Mungu amesema, fasalli lirabbika, kama unasali mja swali kwa ajili ya yule ambaye amekuumba, Mola wako aliye mlezi. Wanhar, na kama utachinja usichinje kwa ajili ya miti, usichinje kwa ajili ya mizimu, chinja kwa ajili ya Allah subhanahu. Millata Ibrahima, huo ndo mfumo na ndo dini na ndo taratibu za nabii wa Mwenyezi Mungu Ibrahim Hanifa. Yeye alikuwa ameitakasa na mambo hayo ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu, amenyoka sawa sawa. Wama kana minal mushrikina, na Ibrahim hakuwa ni katika viumbe ambao wenye tabia ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika ibada zake. Qul, Muhammad sema, inna salati, hakika swala zangu hizi ninazoswali, wa nusuki, na kuchinja kwangu na kuchinja huku vichinjo hivi, wa mahiyaya, na hata kuhuika kwangu, uhai nilokuwa nao, wa mamati, na kufa kwangu, lillahi rabbil alamin, ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Mola mlezi anayewalea viumbe wote. Sifanyi ibada kwa ajili ya fulani apate kuniona, sifanyi ibada wafuasi wangu wapate kujua kwamba huyu ni Rasulullah kweli. Hapana, na wala sichinji kwa ajili ya kwamba mimi nikubalike zaidi, niachinjie mizimu wafanye habari za kuweza kukubaliwa mimi zaidi, wala hata kuhuika kwangu mimi maisha yangu hategemei kwamba labda pengine pana mzimu fulani, huo ndio utakaonilinda mimi, utanilindia watoto wangu, au pana mzimu fulani huo itakuwa ni sababu ya mimi kuuawa. Hapana, lillahi rabbil alamin. Haya mambo kwa hakika yote ni kwa ajili ya yule Mola mlezi ambaye anawalea viumbe wote. Limadha, kwa nini basi Mwenyezi Mungu alimtaka mjumbe wake anapochinja achinje kwa ajili yake yeye? Naam, lianna dhabha, kwa sababu jambo la kuchinja ili kumwaga damu ibadatun, ni ibada maalum lillahi. Kwa kuwa ni ibada, anatakiwa afanyiwe Mwenyezi Mungu peke yake. Wengine hufanya uganga wao, wanamzingua mtu, halafu anachinjwa kuku pale, anazungushiwa mgonjwa, yani shetani anakunywa damu pale. Haya mambo kwa hakika ni ushirikina ulio mkubwa sana. Jambo jingine, ihtifadhuhum biathari almu'azzamina, kuhifadhi kwao yale mabaki waloyaacha watu wakubwa katika maeneo yao. Wanahifadhi sana na kuyajali sana na kuenzi sana yale mambo ambayo yaliachwa na watu wa zamani, yale mambo matukufu matukufu, ima ni maeneo atabaruku. Sehemu kama hizi baadhi ya Waislamu na hata Wakristo wanakwenda kutaka baraka Biathari almuadhamina, kwa yale mabaki na athari zilizoachwa na wakubwa waliopita katika maeneo mbalimbali ya nchi. Huwa wanataka baraka watu, na ndio maana kuwekwa masanamu maalum kwa ajili ya kwamba kizazi kijacho kisimuliwe habari za huyu bwana, na hata vitabu vikaweza kuandikwa, fulani alikuwa ni mtu mkubwa sana, fulani alikuwa kadha kadha kadha, huyu alitutengenezea nchi. Kwa hivyo huwekwa pale, kizazi kinachokuja wanasoma habari zake, na pengine huenda zikatembezwa mikarara ya ripoti zake, habari zake mpaka mashuleni, wanafunzi wakaweza kusomeshwa kwamba huyu alikuwa ni mtu mkubwa sana, huyu alikuwa ni mtu mtukufu sana huyu. Kwa hivyo watu wanakuwa wanataka baraka katika maeneo ya watu wakubwa, ka Dari Nadwa, kama ile nyumba Darun Nadwa ambayo iliyoko huko Maka. Waftikharu, na kujifakharisha, man kanat, yule ambaye tahta yadihi bidhalika, yule ambaye alikuwa yuko chini ya mkono wa mtu mkubwa, basi huwa anajifakharisha bana, mimi bana nilikuwa ni rafiki, unajua familia fulani ile, mimi bana baba yao alikuwa ni rafiki yangu sana, kwa sababu imeonekanika familia hii ni familia ya mtu mkubwa, au chini yake alikuwepo mtu mkubwa rafiki yake. Kama kila, kama alivyosema li Hakim ibn Hizami, kwa Hakim ibn Hizam. Huyu bana baada ya kuyafanya mambo makubwa pale Maka, baada ya kuchafulia habari za watu, walisema bi'ta makaramata Quraishin, kwa hakika umeuza utukufu wa Makureshi wote. Faqala, huyu bana akasema dhahabatil makarimu, kwa hakika utukufu umekwenda, matukufu yote kwa hakika amekwenda, illa taqwa, labda ucha Mungu, ama huu kwa hakika ndo uliobakia. Faida kidogo katika maneno haya, taadhimu athari alulama almuadhamina, kutukuza yale mabaki ya watu watukufu, min alulamai, kuanzia wanawachuoni, au min almuluki, au wafalme, au min arruasai, au hata maraisi, bi an tuhya hadhihi alathara, kwa kule kuhuishwa sehemu kama hizi, yale mabaki walioyaacha, waturammam watusan, na yakaweza kulindwa na yakachorwa kabisa kabisa. Fahadha alamal, tendo hili kwa kila mwenye itikadi ya Kiislamu anayejihisi kwamba yeye ni Muislamu, wasilatun, ni kiunganishi, min wasaili shirki, katika viunganishi ambavyo vinamuunga mtu kumsogeza katika ushirikina. Wa hadha, na ijulikane wazi kwa kila Muislamu mwenye itikadi sahihi, lakini ajue hadha min dini ljahiliyati, ni katika dini ya watu wajinga. Liannahu, kwa sababu mambo yalivyo, sayati jailun, kitakuja kizazi kipya, fima ba'du, baadaye, wayakuluna, na watakuja kusema hicho kizazi kipya, au yakulu lahum shaitanu, shetani atakuja kusema kuambia wao, inna abakum, hakika baba zenu wazazi wenu waliopita, mahtafadhu bihadhihi alathara, hawakuzihifadhi mpaka wakachora mapicha haya, isipokuwa lianna fiha barakatan, kwa sababu ndani ya maeneo haya walikuwa wao wanataka baraka nyingi, wameyaweka haya ili watakaokuja wapate baraka na wao. Wa fiha khairan, na katika maeneo haya, katika athari walizoziacha, masanamu waliochora, kwa hakika ndani yake mna kheri kubwa sana.
Fayabudunaha min dunillah, kizazi sasa kikaja kikaabudia kinyume ya Allah, kama alivyotokezea hayo kwa watu wa Nabii Nuh alayhi salam. Tayib. Na katika hayo Ibn Hizam, Hakim Ibn Hizam alipoiuza Darun Nadwa ambayo ilikuwa ni sehemu tukufu sana kwa wale Makureshi, walimlaumu sana radhiyallahu anhu, akaambia dhahabatil makarim illa taqwa, na akawatajia aya Qur'ani, inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni ule mchaji, si kwa sababu ya cheo chake alichonacho, si kwa sababu eti yuko katika ukoo fulani. Mwenyezi Mungu hahitaji hicho. Mlango mwingine, min khisali ljahiliyati, katika mambo ya ujinga albaqiya, yaliyobakia, fi baadhi hadhihi lummati, kwa baadhi ya wafuasi wa Nabii Muhammad katika umma huu. Alfakhru bil ahsabi, kwanza kujifakharisha kwa nasabu walizonazo. Hili kwa hakika lipo mno, hata kwa baadhi ya wale ambao wamekamata nafasi kama hizi za kuwaelekeza watu mambo ya kheri, bado fi qulubihim jahiliya, katika nyoyo zao bado kuna alama fulani za ujinga. Minha alfakhru bil ahsabi, ni kujifakharisha kwa nasabu. Anainuka mtu mbele ya Waislamu anasema kwamba kijiji fulani ni kijiji cha washirikina na kijiji fulani cha washirikina na kijiji fulani cha washirikina, wala hakitaji kijiji chake kwamba napo pia ni katika washirikina. Ni husda tu alizonazo, anajifakharisha kwa nasabu. Kumbe ilikuwa yeye ni aula zaidi kusema na kijiji changu ndo aula zaidi kwa ushirikina, kwa sababu ndiyo sehemu ambao wanatoka wale magwiji wa ushirikina. Yupo shetani kibati pale, yupo shetani ambaye anaitwa Kibati katika mtaa ule. Wazazi wake walikuwa hawafanyi maulidi yao isipokuwa anapofanya anatafutwa ng'ombe aloshiba barabara, dume mzuri sana, anafungwa miguu, kiumbe hana hatia, hana akili, anafungwa miguu ya mbele na miguu ya nyuma, halafu katikati pale anatio boriti iliyonenepa vizuri sana, boriti iliyokuwa nzuri sana kwa kila ambaye ni gwiji, ni komando wa uchawi, anapelekwa katika nyumba yake, anawekwa pale, halafu watu wanapiga chakawi kwamba naam, huyu anafaa, apasishe kwamba huyu atatufaa kitoeleo, huyu atafaa kwa mizimu yetu huyu. Wallahi ladhim, haya mambo kwa hakika yamekusha tokezea. Halafu mtu anakuja kuwasema wenzake kwamba kijiji hichi ni kijiji cha washirikina, kijiji hichi kadhaa. Utakapotaka kutaja aibu ya mwenzako, kumbuka kwako kwanza una mangapi. Na watu wamenyamaza kimya, wanakutazama tu. Basi kwa hakika alfakhru bil ahsabi, kujifakharisha mtu na nasabu, ujue kwamba hilo ni katika mambo jahilia, Mtume aliyepiga vita. Jambo jingine, atanu fil ansabi, kutia dosari katika nasabu za watu. Jambo jingine, alistisqau bil anwa'i, kutaka mvua kwa sababu ya nyota au chombo fulani ndicho ambacho sisi kinatunyeshelezea mvua.
Pasina itikadi ya kwamba Allahu huwa alladhi yunazzilu al-matara min as-samai, Mwenyezi Mungu peke yake ndiye ambaye anayetoa mvua kutoka mawinguni juu anawapelekea viumbe. Pasina itikadi hiyo, watu wanachukua itikadi nyingine, kama kuna nyota fulani hii ndio ikichomoza hiyo ndio ambayo inatusababishia sisi kupata mvua, au ikizama karibuni sisi tutapata mvua. Kwa hakika mambo haya ni katika mambo ambayo jahilia. Na jambo jingine, anniyahatu ala almayit, kulia mtu makelele makubwa sana, kuomboleza kwa mtu ambaye kashakufa, na hasa hasa pale ambapo mtu huyo anapokuwa na hadhi katika jamii, anapokuwa na cheo fulani katika ukoo fulani. Sisi tulikuwa tunamtizama fulani, basi mimi nitalelewa na nani, nitalishwa na nani, nani sasa ataniangalia mimi? Amemsahau kabisa kabisa Mola wake kwa wakati ule, ilhali ya kuwa wakati alipokuwa hai hamsaidii kwa lolote isipokuwa ni asbabu tu. Basi mambo kama haya huona tena, kwa kuwa mtu alikuwa ni mwajiriwa na anapeleka vipolo viwili vitatu nyumbani, akishaondoka, kwa hakika mara nyingi mtu kama huyu ndo anayepiga makelele, huyu bwana kwa hakika ndo alokuwa ananitizama mimi, sasa nitatizama na nani? Basi mambo kama haya ni katika mambo ambayo ni ya kijinga sana, ni katika mambo ambayo hayafai. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallama, katika jambo la kwanza ambalo ni al-fakhru bil ahsabi, Mtume alisema man batia bihi amaluhu, yule ambaye itamchelewesha amali yake kufika kwa Mwenyezi Mungu apokelewe, akawa ni mvivu katika mambo ya ibada, asijakadhani kwamba nasabu aliyokuwa nayo ya ushekhe, baba yake ni shekhe, hili ndo litamkurubisha litamharakisha kwa Mwenyezi Mungu zaidi, atakuwa na ukuruba hivi? Hapana. Lam yusri'u bihi nasabuhu, kwa hakika haitomharakisha nasabu yake kwamba yeye atakuwa yuko karibu zaidi na Mwenyezi Mungu. Alijua hilo mtu. Na katika jambo ambalo la niyaha, Mtume akasema wakati alipokufa mwanawe Ibrahim, ambaye alikuwa na hisi anategemea huyu labda atakuwa ni mrithi wake, kurithi baadhi ya mambo aliyokuwa nayo mjomba Mwenyezi Mungu alikuwa anatamani hivyo. Samahu, alimwita mtoto wake huyu Ibrahim bismi jaddihi, kwa jina la babu yake Ibrahim. Alipoondoka duniani, kwa hakika itikadi ya watu kusifati shamsu, hata jua lilipatwa, masahaba wakasema kusifati shamsu, leo jua limepatwa bimauti adhim, kwa sababu ya kufa, au bimauti Ibrahim, kwa sababu ya kufa mtoto wa mtu mkubwa, hata jua limeathirika, jua limepatwa. Mtume kwanza ilibidi aiache maukifu hii kwanza, arekebishe itikadi, akaambia jamani, inna shamsa wal qamara, hakika jua na mwezi vitu viwili hivi, la ayatani, ni dalili mbili za kuwepo Mwenyezi Mungu, min ayati llahi la yankasifani, haviondokewi na hali yake ya uhalisia, haviondokewi na mwangaza vitu hivi vikaharibika, limauti ahadin, kwa sababu ya kifo cha yote, wala lihayatihi, wala kwa sababu ya kuzaliwa mtu mkubwa leo atajua limekuwa vizuri. Hapana. Waqala, Mtume hapo akasema tena, innal aina tadma, hakika jicho linalia, linatoka machozi, walqalbu yahzan, na hata moyo vile vile. Innal aina tadma, hakika jicho linatoka machozi anapofiwa, kwa sababu sio kitu cha maskhara. Walqalbu, na hata moyo nao pia vile vile, yahzan, unahuzunika. Wala naqulu, lakini sisi Waislamu Hatutakiwi kusema illa ma yurdi rabba, isipokuwa yale ambayo yanamridhisha Mola wetu. Wala naqulu, Mtume anasema wala sisi hatusemi illa ma yurdi rabba, isipokuwa yale ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu. Wa inna lifiraqika, na kwa hakika kuondoka kwako Ibrahim, kutengana na wewe ya Ibrahim, kuondoka mwanangu, ama kwa hakika la mahzunun, sisi bwana kwa hakika tunahuzunika sana, tunaumia sana. Waqala, na Mtume akasema tena, inna Allaha, hakika ya Allahu, la yuadhibu, hamuadhibu mtu aliofiwa bidam'i alaini, kwa sababu ya kutoka machozi jicho. Mwenyezi Mungu hakuadhibu kabisa. Umefiwa, macho yanatoka machozi. Wala bihuzni alqalbi, wala Mwenyezi Mungu haadhibu kwa kuhuzunika moyo. Moyo nao una sehemu yake, kwa hakika lazima utahuzunika, na hasa awe mtu ilikuwa ni wa dini au mkeo ni wa dini, unampenda sana. Unafikiri utapata mwingine wa aina hii wapi? Unafikiri mume kama huyu nikimkosa mimi nitapata mume kama huyu kweli, mwenye dini na istiqama kama hii? Wengi si wamekuwa babaishaji tu, vipi nitampata mtu kama huyu? Na ndo maana Ummu Salama alipofariki mumewe alikuwa anasikitika sana, kweli ninaweza kumpata mume kama huyu mwenye kheri kama hizi? Akaambiwa naam. Akaja akampata Rasulullahi alkarim. Bas Mtume anasema wala bihuzni alqalbi, wala Mwenyezi Mungu hamtii mkononi, hamwadhibu mtu kwa sababu ya moyo wake kuhuzunika. Lakini yuadhibu bihadha, anaadhibu kwa kupitia huu ulimi, au yarhamu, au Mwenyezi Mungu anamrehemu mtu kwa kupitia ulimi. Akishastirijai mtu basi ni kwamba Mwenyezi Mungu anamrehemu. Tayib. Fa idha takallama al-insanu bikalamin, atakapozungumza mwanadamu kwa maneno, yurdi llaha inda almusibati, yanamfurahisha Mwenyezi Mungu wakati ule anapofikwa na tatizo, dufaatan wahida, moja kwa moja pale, asisubiri baadaye huzuni zishatoka. Halafu akaja akasema, akamkumbuka Mola wake, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yatakiwa pale pale linapokufika tatizo. Wa hamida Allaha, na akamshukuru Mwenyezi Mungu na akamsifu sana kwa sifa zake. Ghafara Allahu lahu, unapofikwa na tatizo ima la msiba au la kupotelewa na mali yako, ukamuomba Mwenyezi Mungu akusamehe, ukasema sisi sote ni wa Allahu na sisi kwake tarejea, Mwenyezi Mungu anakusamehe. Lakini pia wajabara musibatahu, na anauziba kabisa Mwenyezi Mungu anafunga kabisa msiba wake, anamzuia asiwe na sononoko nyingine tena. Tayib. Na katika mambo ya mvua, Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye ambaye anaiweka mvua hiyo kwa ardhi ya watu fulani, na halafu anaiepusha kabisa kwa watu fulani wanakuwa nayo. Ukija mjini kwa sasa hivi mvua iko, lakini ukenda mashamba jua kali, mavumbi mtindo mmoja. Sasa anayefanya haya ni Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na amesema mwenyewe walaqad sarrafnahu, kwa hakika mvua hiyo tumeigeuza kuipeleka katika maeneo mengine, bainahum, kati yao, wengine tukawapa, wengine tukawanyima, liyadhakaru, ili wakumbuke. Lu, hapa kwa hakika pana uwezo wa Mwenyezi Mungu mkubwa sana.
Ukija katika maeneo ya Nongwe kiangazi kikubwa mno, lakini ukija mjini ama kwa hakika mvua ni nyingi sana mpaka unashangaa. Lakini qudratu man la yaghfal wala yanam, ni uwezo wa Mwenyezi Mungu asolala wala asoghafilika. Anasema walaqad sarrafnahu, kwa hakika tumeibadilisha mvua hiyo, tumeiepusha kati yao kuipeleka sehemu nyingine, wengine kuwakosesha, bainahum, kati yao, liyadhakaru, ili wakumbuke neema za Mwenyezi Mungu, wale ambao wanapewa mvua hiyo na wale ambao wanakoseshwa mvua hiyo wakumbuke, hapa bana hakuna nyota wala kitu gani isipokuwa uliopita ni uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini faaba aktharu nnasi, watu wengi wakalikataa jambo hilo, illa kufura, wakakataa jambo hilo isipokuwa wao ni kupinga tu neema za Mwenyezi, neema za Allah subhanahu, kama alivyosema hayo katika sura Al-Furqan aya nambari 50. Mlango mwingine, qiyamu mujtamauhum, kusimama mkusanyiko wao, ala albaghi, katika upotevu. Qiyamu mujtamiuhum ala albaghi, inna ajalla fadailahum, hakika utukufu ukubwa wa ubora wao. Albaghyu ni ile kuchupa mpaka. Walbaghyu ni nini? Ataaddi ala nnasi, ni kuwachupia mpaka watu, fi dimaihim wa amwalihim wa aradhihim, kwenye damu zao na mali zao na heshima zao vile vile kuzivunja. Sasa huona kwamba kumchukulia mtu chake ndo utukufu, ana nguvu, ana ubavu, au kumwaga damu anaona kwamba yeye ndi mbabe katika mtaa, au kumvunjia heshima mtu anahisi kwamba hapo ndo kafika. Mdomo anao yeye, mwingine kimya. Alokaa kimya anaonekanika kwamba chochote lolote, mwenye mdomo ni yeye. Anakisi ndo utukufu pale, atanikoma mimi, we ni nani? Waqad dhakara Allahu fihi, na Mwenyezi Mungu ametaja katika jambo hilo, ma dhakara, yale ambayo ametaja. Qul innama harrama rabbi alfawahisha, hasema Muhammad, hakika si vinginevyo ameharamisha Mola wangu alfawahisha, mambo machafu, ma dhahara minha, yalo wazi kabisa mambo machafu hayo, wama batan, na alojificha, wal ithma, na hata kufanya makosa, walbaghi bighairi alhaqi, na kumfanyia jeuri mtu pasina haki, kumtupia mpaka, wa an tushriku billahi, na kumshirikisha Mwenyezi Mungu, ma lam yunazzil bihi sultana, vitu ambavyo hajaviteremshia dalili yoyote. Wa an taqulu, na jambo jingine kusema nyinyi, ala Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, ma la ta'maluna, mambo ambayo hamjui. Jambo jingine, inna ajalla fadailahum alfakhru bighairi alhaqi, kujifakharisha mtu na kujiona pasina haki ya kufanya hivyo, au bihaqin, au hata kama yeye anacho kile kitu, anayo haki pengine, lakini akajifakharisha nayo. Inna ajalla fadailahum, hakika ya ukubwa wa ubora wao. Alfakhru ni kujifakharisha mtu katika ahlul jahiliya tu, watu wenye tabia na mabaki ya ujinga katika nyoo zao. Kuna baadhi ya watu wamehama misikiti kwa sababu ni misikiti ya wazee, hawaendeshi vile ambavyo inataka dini, wakahama kabisa kabisa misikiti, lakini na wao wamekwenda kule kule, nyao zile zile walizopita wazazi wao, nao ndo wanapita mule mule. Atharu jahiliyati bado zimeganda katika nyoo zao, na utawashangaa kabisa kabisa wanakaa nafasi kama hizi kwa kutubia mema, lakini Ukhutubiaji wa wenyewe ni kwa ajili ya maslahi kwenye matumbo yao, hakuna jambo jingine isipokuwa ni hilo. Kisura utaona mtu anazungumza mambo ya dini, kisura utaona ametaja kauli ya Allah, ametaja kauli ya Mtume, lakini kama alivyosema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, watufuqiha lighairi dini, na pakasoma si kwa malengo ya dini, ana malengo yake mtu katika moyo. Au waltumisati dunya, mbele kasema ikatafutwa dunia, biamalin akhir, kwa nembo ya picha ya tendo la akhira. Yani mtu anafanya mambo ya ibada, lakini anao mtego kwamba watu fulani mimi watapata kuniletea misaada fulani hapa nilipo, hakadha. Basi alfakhru bighairi alhaqi, hujifakharisha watu pasina kufanya hivyo, au bihaqin, au hata kama mtu anayo haki, anayo maneno mawili matatu kwenye Qur'an al-Karim, anajua vitabu vile vitatu, lakini haitakiwi kabisa kabisa mtu kujifakharisha yeye ni nani. Labda kwa mtu ambaye anataka kuizima nuru ya sunna, ukamkosoa, ukamrekebisha, ukamtaka dalili ya mambo hayo. Kwa nini unataka sunna isiende mbele? Amelizungumza jambo la sheria kimakosa, amelizungumza jambo la sheria kulipeleka kuvile anavyotaka yeye, akawataka watu wote wamkubali yeye. Limezungumza pengine jambo la kivazi, hali yake havai, akawataka na wake wa watu wengine wasivae, waende kama anavyokwenda hali yake. Hilo jambo kwa hakika haitakikani. Huyu yatakiwa amrekebishe, na kurekebisha si katika mambo ya kujifakharisha, hapana. In ajalla fadailahum, hakika ubora utukufu wa ubora wao, alfakhru kujifakharisha, walau bihaqin, hata kama kwa haki, fanuhiya anhu, jambo hilo la mtu kujifakharisha limekatazwa. Kwa nini likatazwe? Lianna alfakhra, kwa sababu kujifakharisha, bil a'mali, kwa matendo, yuaddi ila alijabi, linapelekea mtu kujiona binafsi, nafsi inajiona hasa, wahtiqari alakharina, na kuwadharau wengine. Wa hadha manhiyun anhu, na jambo hili limkatazwa. Fala yajuzu, haifai kabisa lilmuslimi, kwa muislamu yoyote, an yatafakhara, kujifakharisha, liannahu, kwa sababu yeye, mahma badhala, kwa vyovyote atakavyofanya, atakapoleta juhudi, wa mahma amila, na kwa vyovyote mtu atakavyofanya, fa innahu muqsirun au muqassirun, hakika yeye ni mpungufu, ajijua hivyo. Wala yuaddi, na wala hajatekeleza, kullama aujaba Allahu alayhi, kila alichokuwajibisha Mwenyezi Mungu kwake hajatekeleza bado, hajafikia ukomo mtu. Fa haqqullahi adhim, kwa sababu haki za Mwenyezi Mungu bwana kwa hakika ni kubwa mno, ni nyingi mno, ya jicho tu haisemeki, ya ile kupitisha chakula chako kwenye kinywa kikaa kinakwenda salama, hiyo peke yake. Na ukitaka ujue kwamba hiyo ni neema, pale unapokuwa mgonjwa, shingo imevimba, hapo ndo utajua oh, kumbe hapa naam, pana neema kubwa mno. Wa haqqul walidaini adhimu, na pia haki za wazazi wawili ni kubwa mno. Wa haqqul aqaribi adhimun, na hata haki za watu wa karibu, majirani, kwa hakika ni kubwa mno. Fakaifa yufakhiru linsanu, vipi ataijifakharisha binadamu nafsahu, ataifakharisha nafsi yake, idha faala shay'an min alihsani, iwapo atafanya jambo katika ihsani jema lilokuwa nzuri, kwa vipi ajifakharishe? Au min almarufi, au katenda jambo jema, kwa vipi ajifakharishe mtu? Au min af'ali alkhairi, au katika mambo ya kheri. Ma annahu innama, pamoja na kwamba yeye si vinginevyo, ata bishaiin yasirin, amefanya kitu kidogo sana, kidogo sana kwa hakika. Maringo ya nini? Kujifakharisha kwa nini? Wakati mwingine unapishana na mtu atasalamu, ni Muislamu huyo, Mchaji huyo, lakini anashindwa kabisa kabisa kumpa Muislamu mwenzake, kumsalimia kabisa, anajivuna kwa hakika na anajitapa kabisa kabisa. Kwa nini usende kusoma sehemu fulani? Pale bana ni sehemu ambayo yenye kheri, pale kila kitu kiko pale. Kwa hakika haya hadha fi iftikhari, ujifakharishaji huu kwa hakika ni ufakharishaji ambao hautakikani kabisa kabisa. Baina alkhalaiqi, kati ya viumbe. Na utakapojifakharisha zaidi kabisa kabisa wewe na Allahu subhanahu wa ta'ala, hili ndio jambo kabisa zito zaidi. Ukaja na kwamba wewe ni mfanyaji sana, wewe ni mchapaji ibada sana, unasimama usiku sana, unasoma sana, kwa hakika hadha, kwa hakika ukijifakharisha kwamba wewe ni mtendaji sana zaidi kwa upande wa Allahu subhanahu wa ta'ala, jambo hili kwa hakika matendo yako yabtil, yanabatilika yote kwa hakika. Kinachohitajika kwa Muislamu an ya'tabira nafsahu, aizingatie nafsi yake, muqassiran daima, kwamba yeye kila wakati ni mpungufu, fima bainahu wa baina Allahi, kati yake yeye na kati ya Mwenyezi Mungu ajisivyo kwamba yeye ni mpungufu. Wa hadha wadhihun, na jambo hili kwa hakika liko wazi bana. Bali linsanu ala nafsihi basira, mbele za watu utakazana kwamba wewe ni mchapaji sana, mbele za watu utakazana kwa kuwa nakuona umevaa kanzu nzuri, ndevu nzuri, kanzu nisfu saki haikuvuka kwenye vifundo vya miguu, kilemba unacho kizuri sana, mbele ya macho ya watu utajionyesha kwamba yeye ni mzuri sana, lakini mambo pale unapokuwa uko ghaib na wao, uko mbali na wao, ama hapo kwa hakika unakuwa vingine kabisa kabisa, mpaka anakuona aliyojificha akakuona anashangaa, huyu kweli? Naam. Basi jihisi kwamba wewe ni mpungufu kila wakati, na kila ukizidi kupitia vitabu, ukizidi kusoma maneno ya Mwenyezi Mungu, ndo unateremka chini zaidi. Ukija ukijiona kwamba wewe ndo unajihisi umekuwa juu zaidi, jua kwamba ni mpungufu kuliko wengine, na hapo shetani anakutembelea. Jambo jingine, at-taassubu al-manqutu, utaasub ambao umekatazwa. Inna taassub al-insani, hakika kufanya taasub kwa binadamu, kuendelea katika jambo ambalo la batil, litaifatihi, kwa lile kundi lake alilokuwa nalo, ala alhaqi, iwe kundi hilo liko kwenye haki, ukafanya taasub nalo kwamba hakuna jingine, au walbatili, na kundi ambalo liko kwenye batil, amrun, iwe kundi hilo liko kwenye haki au liko kwenye batil, amrun, ni jambo ambalo la budda minhum indahum, kwa watu ambao fi qulubihim jahiliya, ndani ya nyoyo zao kuna ujinga. Jambo hili kwa hakika hapana budi linatokea kwao. Fadhakara Allahu fihi, Mwenyezi Mungu akalitaja jambo hilo, fima dhakara, katika yale ambayo ametaja. Baadhi ya hayo aliposema wala yajrimannakum shana'anu qaumin, wala nyinyi Waislamu isije ikapelekea nyinyi kuwachukia watu na kuwafanyia maovu, ala alla taadilu, ya kwamba nyinyi msiwafanyie uadilifu. Hapana, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Hata kama mtu mnyonge, basi yatakiwa wewe ufanyie uadilifu hata we nane, huo ndo uko karibu zaidi katika kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Lakini katika upande mwingine vile vile Sheikh Fauzan anasema hapa katika kutafsiri aya hii, anasema la yahmilakum bughdhu qaumin, Isikapelekea kuwachukia watu hata kama wana haki. Ala alla taadilu fi haqqihim, jua kwamba nyinyi msiofanyia uadilifu katika haki yao. Walau kanu a'daakum, hata kama ni maadui zenu, hata kama ni maadui zenu. Faladlu matlubun maa alasdiqai wa maa aladai, uadilifu ni kitu ambacho kinatakikana kwa marafiki na kwa maadui, usije ukamdhulumu mtu. Na katika upande mwingine amesema Mwenyezi Mungu katika sura Al-An'am nambari 152, wa idha qultum, na mtakaposema nyinyi binadamu, faadilu, fanyeni uadilifu, walau kana dha qurba, hata kama kwa watu wa karibu, ikiwa amekosea kumkosea mtu wa mbali, na huyu alokosa ni rafiki yako, sasa au kufanya uonevu, hapana, umzushie mambo ambayo yatampelekea kutoka katika kesi, aonekanike yule aliokosewa ndiye mwenye kesi. Hapana. Mtakaposema kwa hakika, fanyeni uadilifu hata kama kwa jamaa zenu wa karibu. Mlango mwingine, inna min dinihim, hakika miongoni mwa dini zao, miongoni mwa taratibu zao, hao watu ambao katika mioyo yao kuna ujinga, akhdha arrajuli bijarimati ghairihi, kumtia mtu makosani kwa makosa au kumwadhibu mtu kwa makosa ya mtu mwingine. Akhdhu albarii, kuchukua umbali, bijarimati ghairihi, kumtenganisha mtu na kosa au kumuadhibu mtu kosa, kumtenganisha mtu na kosa, bijarimati ghairihi, kwa kosa la mtu mwingine. Inna min dinihim, hakika baadhi ya taratibu zao walizokuwa nazo watu wajinga, akhdha rajuli, ni kumtia mtu mkononi, kumuadhibu mtu, bijarimati ghairihi, kwa kosa la mtu mwingine. Fa anzala Allahu, hapo ndipo Mwenyezi Mungu akateremsha, wala taziru waziratun, wala hatobeba mbebaji, wizra ukhra, mzigo wa mtu mwingine. Alofanya kosa ndo anastahiki kuadhibiwa, sio mtu mwingine. Falladhi lam yahsil minhu dhulmun, kwa yule ambaye hakukutokea kwake yeye makosa dhulma, la yuakhadhu bidhulmi ghairihi, asiadhibiwe kabisa kabisa kwa makosa ya mtu mwingine. Pengine mtu ni mtoto wake, ame yake, nani yake, akamwadhibu mwingine, hilo ni kosa. Tayib. Sheikh Fauzan anasema walana fi ba'dhi albawadi, na sasa katika baadhi ya mashamba, mashambani mmo, idha hasala ihtida'u min shakhsin min qabilatin, inapotokea kufanyiwa uadui ubaya kwa mtu ambaye amefanyiwa na mtu kutoka kabila fulani. Wa idha kana hadha shakhsu la wazna lahu, atakapokuwa mtu huyu hana yeye nafasi katika jamii, la yaktasuna minhu, hawawezi kumlipizia kisasi mtu huyu. Wa innama yaktuluna, na kwa hakika wanamuua, au yantakimuna min ghairihi, au wanamwadhibu mtu mwingine. Huwa akimwona kwamba huyu atizamiki, hana chochote huyu, hata kesi yake inakuwa haishughulikiwi, halipizi kabisa kisasi. Au wakimwona kwamba huyu anacho huyu, basi kama kuadhibiwa haadhibiwi, anaenda kutafuta mtu mwingine, anabandikwa kesi mtu mwingine. Haya ni katika dini ambazo za jahilia. Sheikh Fauzan anasema yako haya katika baadhi ya mashamba, na haya kwa hakika hata kwetu sisi sio mageni.
Wanapomwona mtu ashrafu wa a'azzu, ni mtukufu na ana cheo, wazazi wake wanacho chochote, basi huyo kwa hakika hata kamatwa namna gani hawezi kuadhibiwa, anaweka siku mbili tatu, kisha anatembea mitaani. Haya kwa hakika hayakuanza leo. Wala ya'khudhuna almu'tadi, wala yule ambaye alofanya jeuri, alofanya fujo kubwa, alochupa mpaka, alomwadhibu mwenzake, hamwadhibu kabisa kabisa kwa sababu anacho chochote. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema faman i'tada alaykum, yoyote atakayewafanyia jeuri, uadui, atakayewatupia mpaka, fa'tadu alayhi, basi na yeye mlipizeni, bimithli ma i'tada alaykum, kwa mfano wa vile vile ambavyo nyinyi amewachupia mpaka. Hiyo ni sura Al-Baqara nambari 194. Mlango mwingine, ta'yiru rajuli bima fi ghairihi, kumtia aibu mtu kwa kitu ambacho kiko kwa sio kwa yeye, kiko kwa mwenzake. Faqala, kama tamko la mjumbe Mwenyezi Mungu pale aliposema a'ayyartahu bi ummihi, umemwaibisha kwa kupitia mama yake. Haya maneno anaambiwa Abi Dharri radhiyallahu anhu, lamma qala, wakati ule aliposema, fi wahidin, kumzungumzia mmoja, min afadili sahabati min as-sabiqina, katika mabua bora, katika masahaba aliyo bora waliotangulia, alawalina, wa mwanzo mwanzo kabisa ila lislami, waliotangulia katika Uislamu, ambaye alikuwa ni Abdullah ibn Abbas. Waliotangulia katika Uislamu, Mtume akamwambia innaka mru'un, hakika we Abu Dharri ni mtu ambaye fika katika moyo wako bado jahiliyatun, uko ujinga. Alimwambia vipi? Qala lahu, alimwambia sahaba ambaye walitatizana kidogo mazungumzo, akaambia yabna sauda, ewe mtoto wa mtu mweusi, we mwenyewe mweusi alafu mama yako mweusi. Lianna ummahu sauda, kwa sababu mama yake alikuwa ni mweusi. Mtume akamwambia wewe unamtii aibu kwa sababu ya mama yake, bila shaka kwa hakika kwako kutakuwa bado ziko alama za ujinga. Tufikeni hapa insha Allah subhanahu, tutakuja kuondokea iftikharuhum bi a'mali tayyiba, kujifakharisha kwao watu ambao wenye tabia za kijinga kwa matendo yaliyo mazuri, wakawatia aibu na kujifakharisha kwa wengine wasiokuwa nayo. Mlango huu zaidi utakuwa unahusu zaidi wale watu ambao wako pale Maka wanajifakharisha kwa ule ujirani waliokuwa nao pale Maka, ambao lakini ndani yao hawako vizuri kinyoyo, hawana dini ya Mwenyezi Mungu vizuri. Walihisi ile kuwanyosha mahujaji pale, kwenda kuipamba pamba, kufyagia fyagia pale, walihisi kwamba ndo jambo tukufu zaidi, wanajifakharisha kwamba sisi tuko karibu zaidi kuliko nyinyi, lakini huku Qur'an al-Karim wanaipinga. Kwa hivyo tutakuja kuuzungumza mlango huu insha Allah darasa ijayo. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wallahu a'lam.